Basi naomba nisome historia fupi ya marehemu Grace Vincent Mapunda alimaarufu Tesa. Kuzaliwa. Grace Vincent Mapunda alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1968 hapa hapa jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa mzee Vincent Paul Mapunda. Elimu. Grace Vincent Mapunda alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Buguruni mwaka 1975 hadi mwaka 1981 na baadaye alijiunga na masomo ya sekondari mkoani Mtwara ambapo alihitimu kidato cha 4 mwaka 1985. Akifahamu fika umuhimu wa elimu na kujiwezesha, Grace alirudi jijini Dar es Salaam na kujiunga na mafunzo ya typewriting ama uchapaji katika chuo cha Msimbazi Center kwa muda wa miaka miwili, ujuzi ambao ulimwezesha kufanya kazi na kampuni mbalimbali akiwa kama mchapaji ama typist. Uzao na familia. Grace Vincent Mapunda wakati wa uhai wake alijaliwa kupata watoto wawili wa kike. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Happiness na mtoto wake wa pili anaitwa Lita. Lakini pia ameacha wajukuu wawili, Ethan pamoja na Martini. Sanaa na uigizaji. Grace Vincent Mapunda alianza sanaa ya maigizo kupitia kikundi cha sanaa kilichotambulika kwa jina la Splendid Art Group na baadaye akajiunga na kikundi kilichotambulika kwa jina la Shirikisho Msanii Afrika. Pia alifanya kazi za sanaa ya maigizo na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi hadi pale alipojiunga na kampuni ya Big One Entertainment chini ya mkurugenzi Azizi, ambapo amefanya kazi na Big One Entertainment kwa zaidi ya miaka 10. Hadi mauti unamfika alikuwa akifanya kazi na kampuni hiyo. Lakini pia Grace Vincent Mapunda hadi mauti unamfika alikuwa mwigizaji katika tamthilia ya Huba inayoonyeshwa na Maisha Magic Bongo kupitia DSTV channel number 160. Chanzo cha umauti wake, Grace Vincent Mapunda alipata umauti usiku wa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala wakati akipatiwa matibabu kutokana na changamoto aliyokuwa akiipitia ya upumuaji ambayo pia ilipelekea kiwango chake cha sukari kupanda juu. Shukrani. Namba 1, kwa dhati kabisa, shukrani za dhati tunapenda ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kabisa tukimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunapenda kuishukuru Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa ushirikiano mkubwa uliotoa kwa familia katika kipindi chote cha kuugua kwake hadi mauti ulipomfika, na hadi sasa wako pamoja na familia kuhakikisha zoezi la kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele linakamilika. Shukrani zetu za pili tunapenda tuzitoe kwa Big One Entertainment. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa uongozi wa kampuni ya Big One Entertainment na JFE Pictures chini ya mkurugenzi Azizi Ahmed, Lulu Hassan pamoja na Rashid Abdallah kwa kushirikiana na familia bega kwa bega kwa kipindi chote cha uhai wake, kuugua na hadi pale mauti ulipomfikia, na bado ndugu zangu wako pamoja na familia katika kipindi chote hiki. Lakini pia shukrani zetu za dhati ziwafikie wafanyakazi wenzake katika sanaa ama kazi ya sanaa. Na hapa tunapenda sana tuwashukuru wafanyakazi wenzake wakiwepo wasanii wa tamthilia ya Huba ambao walikuwa wakifanya nao kazi za sanaa kwa kipindi chote cha uhai wake kwa moyo wao wa dhati kabisa. Kwa kweli wamekuwa wafariji na tusimamia kwa ukaribu kabisa katika zoezi hili la mazishi. Tuwashukuru pia wasanii wote wa tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuungana na familia katika kipindi hiki cha msiba. Shukrani zetu za nne, tunapenda sana kuwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mwananyamala ambao kwa kweli walimpatia mpendwa wetu huduma bora kabisa kwa kipindi ambacho alikuwa amelazwa pale. Na mwisho kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mtume Boaz Mwamposa pamoja na kanisa zima la Arise and Shine kwa huduma za kiroho pale nyumbani siku ya jana na kwa misa hii katika siku ya leo.
Neno letu linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18, nasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mungu awabariki.
Asante, asante sana kaka yangu Moses.